Feitoto jana hakuwa uwanjani kabisa.
Hakuwa mchezoni kwa sababu
Kabisa kabisa. Kimwili alikuwa uwanjani, lakini kimatendo hakuwa uwanjani kabisa.
Kwa upande wako alikuwa na poor performance.
Kabisa kabisa. Amepata nafasi mbili ndani ya box. Mbili clear kabisa ambazo zimetoka katika ubavu wa uwanja, yani upande wa kushoto na upande wa kulia, zile V pass ambazo ukiweka tu utulivu unawapa faida timu yako kwa kufunga goli. Lakini ni mtu ambaye kama alikuwa na panic na mchezo, kupiga mashuti yanaenda juu, kupiga mashuti nazi. Kiukweli jana Feitoto hakuwa mchezoni, sio kwenye swala la kudribble mpira, kutengeneza nafasi, kuipa timu labda nguvu katika eneo la kiungo. Hakuna mahala ambapo jana Feitoto alionekana kuwa bora zaidi. Tu sehemu ambayo nilikuwa namuona ni sehemu ambazo akipata mpira kwenye boksi anashoot juu, baada ya hapo haumuoni tena. Sijui shida ni nini, labda ni uchovu katika mchezo dhidi ya APR, alitumia nguvu kubwa kwenye kulinda na kushambulia, alafu ni siku chache kabla ya mchezo dhidi ya JKT, lakini naona mwalimu alipaswa kumfanyia mabadiliko mapema kwa sababu hakuwa na faida yoyote uwanjani. Sehemu ambayo yeye alipaswa kuwa na faida hasa katika kipindi cha kwanza ni kuilazimisha safu ya ulinzi kwa upande wa JKT kufanya makosa, lakini haukuona hiyo nguvu, haukuona hayo majaribio, haukuona pasi ambazo unaitarajia kutoka kwa Fei. Japo unaweza ukasema hawezi kucheza peke yake, lakini tunamfahamu Fei, kuna wakati wachezaji wenzake wote wanakuwa nje ya nafasi au wanakuwa hawapo mchezoni, lakini yeye anaweza kuibeba timu kwa kudribble mpira umbali mrefu na kulazimisha matokeo kupatikana. Kwa hiyo kwa upande wa Fei binafsi jana hakuwepo mchezoni dakika zote 90, matukio machache ambayo alikutana nayo kwenye boksi. Kama angekuwepo yule Fei ambaye tunamfahamu mwenye utulivu kwenye boksi, mtu ambaye ana target, basi angekuwa ni Fei ambaye tunazungumza sasa hivi Azam aidha imepata ushindi wa magoli kutokana na yeye mwenyewe uwepo wake uwanjani, lakini jana Fei hakuwa kabisa na mchezo mzuri.
Aya. Hakuwa kabisa na mchezo mzuri.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho. Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.